E bwana, sasa hivi kinachozungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na kila ambacho Juma Lokole ameonekana kukiongea kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua Juma Lokole ni moja kati ya mtu ambaye anamfagilia sana Diamond, au sio?
Ya, ni shabiki namba moja wa Diamond yani, kwa sababu kila kitu, kila kukicha, yani lazima ongee kitu chochote kuhusu Diamond.
Kweli.
Na ukiangalia hata yani juzi kaongea, jana kaongea, yani lazima kila siku aongee kuhusu Diamond. Ya, yani shabiki wake namba moja kiukweli yani.
Naam, sasa leo bwana tunajua kabisa kwamba Juma Lokole hapatani na Harmonize, na yeye si kwamba hapatani naye labda kibifu, no. Ni kutokana na issue nzima ya ushabiki na nini. So yeye si shabiki wa Harmonize. Sasa kitu ambacho kaweza kukifanya ni kwamba unajua Harmonize hata kwenye wimbo wake ambao ametoa yeye pamoja na Ibra kuna idea mle ambao wamedai kwamba wameikopi kwa Diamond, au sio?
Yeah.
Ya kipindi ambapo anaamka anaongea na simu na nini. So ile idea alishaga ifanya Diamond kitambo siku za nyuma huko. Sasa huyu Juma Lokole baada ya kuona kwamba Harmonize kaiga idea akaja akaposti, bwana, hizi ni katuni kama ambavyo naziona hapo, Diamond pamoja na Harmonize. Sasa wote wapo kwenye pepa na Harmonize anaonekana design kama anamwangalizia Diamond, au sio? Yani ana copy.
Yani kama vile wapo kwenye chumba cha mtihani. Yani picha inaonyesha kama vile wapo kwenye chumba cha mtihani. Sasa Harmonize, Diamond kishaandika jina Diamond Platnumz. Umeona, afu akaandika maelezo baadhi, lakini Diamond kwa sababu Harmonize kwa sababu anaangalizia kwake, akaangalizia hadi na jina, Baada ya kuandika jina lake Harmonize.
Akaandika Diamond Platnumz.
Kwa hiyo ni katuni fulani ambayo inachekesha
Kwamba Harmonize anakopi kila kitu, haachi chochote.
kila kitu, ya kwa hadi jina, ndio maana nakwambia huyu anajiita Simba, afu naye kaamua kwa sababu kabidi ngoja kijiita Simba, wacha nijiite mimi Tembo.
Kwa wote wanyama.
Umeona? Wote ni wanyama, umeona?
Sasa kitu ambacho aliambatanisha Juma Lokole hapa chini ni emoji fulani za kucheka. Sasa baada ya kuweka hivyo, comment za watu ni nyingi sana. Na hapa hivi naona comment za Diamond, naona comment za Harmonize. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba anayeangaliziwa mwenyewe naye chenga tu, wote vipaji vya kuungaunga. Kwamba hata Diamond mwenyewe anayeangaliziwa wote ni chenga tu, au sio?
Wote hawajui kuimba.
Wote wanaungaunga tu, au sio?
Oh, ya, yani hakuna
Unajua Diamond mwenyewe anajiappreciate kwamba bwana mimi sijui kuimba.
yeah.
Sijui kuimba, sina sauti, sina nini, lakini huu mziki wangu ambao mimi naufanya mashabiki wangu wanaupenda.
Ndio anauelewa sana ya kweli. Yeye mwenyewe ajisema, Diamond anapenda kujisema kwamba mimi najua sina sauti nzuri ya kuimba, lakini mimi muziki naoimba mimi design hii ndo mashabiki zangu wanaupenda sana kwa asilimia kubwa.
Kweli nakubali.
Sasa ndo Juma Lokole bana kama vile ana bifu fulani hivi la utani na huyu Makonde.
Yeah.
Sasa sijaelewa kwa nini, kwa sababu anamwandama yani.
Ni ushabiki tu, ni ushabiki yani, ni ushabiki hapa hamna cha nini yani huu ni ushabiki.
Unajua
Unajua bila kufanya hivi unakuta industry inapoa.
hii haya mambo yote singetokea endapo Harmonize angeendelea kubaki kwa WCB, kwa sababu ya sana, kwa sababu huwezi kumponda mtu ambaye kwenye lebo ambao kuna msanii wako ambaye unampenda sasa ambao ndo CEO wa WCB.
Angekuwa anasapotiwa sana. Kweli.
Kwa hiyo kwa toka tu amejiondoa, Juma Lokole kashamwandama Harmonize kwa kila kitu.
Kweli. Amemwandama sana.
Yaani kwamba anaiga, ni yupo kwenye chumba cha mtihani, ameangalizia mpaka jina la Diamond Platnumz, umeona?
Yes, huyu hapa mwingine anasema kwamba nishawahi kukopi nikachanganya na yangu nikapiga 95 asilimia, yani asilimia 95, alafu niliyemkopi akapiga 60. Harmonize kakopi kwangu bwana. Yani kwamba huyu anadai kwamba alipokuwa shule alikuwa anapiga chabo kwa mtu fulani, au sio?
Yeah. Yeah. Afu akaongeza na akili zake.
Like, akachanganya na kwa hapa hivi maana yake point iliyoko kwa huyu jamani kwamba Harmonize akichukua za Diamond akaongeza na zake anafika mbali sana.
Afu akaongeza na zake. Kwa ya kabisa ndio hivyo, kwa sababu unajua kikweli ndio hivyo, ila kwa sababu unatakiwa ujiongeze na wewe kwamba sitakiwi ni copy kama kilivyo.
Nakubali. Kweli.
Nikisha copy kwa jamaa, unamle utaalamu wa jamaa natoka nao wote, alafu nakuja naongeza na wa kwangu, mimi jamaa nitamwacha chini kwa sababu nitakuwa na skili zake, alafu na za kwangu nimeongeza.
Kweli.
Kwa ndio maana wewe jamaa
Unajua hata Diamond kipindi anaanza walikuwa na watu wanasema kwamba anaiga wa Nigeria kule, zile pigo ambavyo anaanza anacheza nini, yani kila kitu alikuwa design, uimbaji ulikuwa ni wa kule.
ya kipindi ya mabiti,
Watu wakaanza kuzungumza sana mabiti na nini. So hata wenyewe kweli msema huyu jamaa kwamba anayekopiwa na yeye ni wote wanaungaunga tu.
wote wanaungaunga.
Hamna aliyezaliwa na muziki wa Bongo Flava, au sio?
Ya kweli.
Kuna mwingine akasema kwamba ujue unaweza chukua mtu, unaweza uchukia mtu, kumbe ndo unamtangaza endelee kujulikana zaidi, ikawa tofauti na vile ulivyotarajia. Juma Lokole waendelea kumdisi Chinga, lakini si tunamuona anavyopasua kimaendeleo, kwamba unaweza ukamchukia mtu ukawa unamposti kwenye ukurasa wako wa Instagram, kumbe bwana ndo unazidi kumsababisha, unamboost.
Ya unazidi kumsupport.
Yani sasa na kwamba umempiga chula teke.
Ya kana Unajua kweli ndio hivyo. Hizi mambo ziko hivi. Unajua unapomwongelea mtu, watu wanazidi, yani wanazidi kuweka attention juu yake. Kwa nini hapo wanamuongelea sana? Unajua ile kwamba huyu hapa anaongelewa sana, kuna tatizo gani hivi na hivi, unaona? Kumbe wanazidi kumuongezea mashabiki na wanamboost kwenda mbele, unaona?
Kweli kweli kabisa.
Ya, ndio maana kuna vitu vingine Diamond huwa hapendi sana kukaa anaojua juu ya watu tofauti tofauti, kwa mfano mabifa kina Alikiba huwa hapendi kwa sababu anajua kwamba nikiongelea hivi nazidi kumboost mtu kwa hiyo huwa hapendi sana hata kuulizwa kuhusu Harmonize imekuwaje, unaona?
Kweli.
Ndio hivyo.
Mwingine hapa anasema kwamba naona kuna farasi anampiga Konde Boy mateke. Kuna mwingine akasema kwamba ndo ameiga mpaka jina. Kuna mwingine akasema kwamba dogo anakopi na kupesti hatari. Kuna mwingine akasema kwamba ila kumbuka na yeye huyo naye uwezo wa kukupa kwamba ila kumbuka na yeye huyo anao uwezo wa kukupa iPhone. Sasa sijui alichokuwa anamaanisha. Kuna mwingine akasema kwamba unajua umuhimu wa jasho mwilini. Naona ile ni tangazo. Kuna mwingine akasema kwamba da, nimecheka kijinga kweli. Kuna mwingine akasema kwamba Konde anatesa sana akili za watu. Kwamba Konde Boy anatesa sana akili za watu, au sio?
Kwamba wanahangaika sana, Kwamba kwa nini wanafanya hivi, yani kwa watu wanateseka sana.
Watu wanahangaika, wanaumiza vichwa. Kweli.
Kwa hiyo nahisi kama hiyo message imeenda kwa Juma Lokole kwamba Juma Lokole anamfuatia sana Konde Boy.
Yeah. Mwingine anasema kwamba nimecheka kipunguani aisee. Kuna mwingine akasema kwamba kuna picha kali za kiutani, anasema lakini hii imezidi. Kuna mwingine akasema kwamba akapiga kelele, akaweka vimoja fulani vya kucheka. Naona mwingine akasema kwamba yuko vizuri huyo, anakopi mpaka jina. Kuna mwingine akasema kwamba anakuelekea majibu yatatoka tu. Kuna mwingine akasema kwamba mzee wa chabu. Kuna mwingine akasema kwamba unajua wewe ni choko sana. Naona mwingine anasema kwamba wewe ni kichai se. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo ndo copy na kupesti. Naona hapa emoji za kucheka kama zote. Kuna mwingine anasema kwamba huyu dogo anasema kwamba huyu dogo si wa ukoroshoni jamani, lazima copy na kupesti. Kuna mwingine akasema kwamba unajua kule kwao Mtwara kule wanalima korosho au sio?
Wanakulima korosho.
Yeah, kuna mwingine akasema kwamba kaiga hadi jina jamani da. Kuna mwingine akasema kwa unajua kile kitendo cha kuweka kwamba Harmonize kaiga mpaka jina, maana yake ni kwamba yani una copy na kupaste too much.
Shindwa yani kila kitu, maana wewe bila
Una cha kuandika.
Cha kuandika yani zaidi ya kuchukua kile kilichoandikwa na mtu mwingine na kuhamishia kwako.
Kuna mwingine akasema kwamba Harmonize ni kiboko mabisho bwana, anapiga chabu hatari. Kuna mwingine akasema kwamba Harmonize kashatusua bwana. Kuna mwingine akasema kwamba iga na wewe chawa, tuone kama utatoka. Kwamba mtu mwingine unaweza ukakopi kweli alafu ukambulia tizi tu, au sio?
Yeah, kabisa.
Ya, unatakiwa pia ukopi kwa akili. Kuna mwingine akasema kwamba umekopi mpaka jina. Da. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Hapo bado mtasema sana ila Makonde kasharisi kiti cha ufalme, au sio? Ya, watu wanaamini hivyo kwamba Makonde bwana kasharithi kiti cha ufalme. Yaani yeye hata watu wazungumzie vipi. Kuna huyu hapo mwingine anasema kwamba bwana usimpe kiki za bure, achana naye, sisi ni wana WCB tu. Kuna mwingine akasema kwamba Mwajuma atatufanya eti Juma Lokole ndo anamuita Mwajuma, au sio? Anasema kwamba uchokozi huo si kwamba uchokozi huo boss. Kuna mwingine akasema kwamba Hamo hata kopi, maana yake Harmonize hata kopi hapo. Kuna mwingine akasema kwamba Tembo noma sana. Unajua Harmonize ni halali yake kuiga kila kitu kwa sababu yeye amelelewa na Diamond, au sio?
Yeah, unajua yani tuseme Diamond kama role model wake.
Na wewe hata kama umekulia katika familia fulani hivi na ile familia kulikuwa na tabia fulani ambazo ziko pale kwenye familia, siku ukija kujitenga lazima zile tabia utakuwa nazo tu.
Utakuwa na tabia zile za ile familia kama kawaida kabisa. Kwa hiyo Harmonize kumkopi Diamond nisi ni kawaida, lakini sio la mashabiki tu ndio wanabaki wanaumia. Kwa sababu hata uimbaji sawa jamaa ni kama Diamond mwenyewe. Yeah. Kwa hiyo bana copy sio tatizo, lakini huenda ingekuwa ni tatizo Diamond alikuwa ameshamwambia aisee, naomba usipite kwenye nyimbo zangu kwa sababu unapita na melody kama ya mimi. Kwa hiyo mimi sipendi kitu kama hicho.
Kuna mwingine akasema kwamba Juma Lokole ukiigilizia afu ufaulu hiyo ni fresh tu. Yaani kama unaigilizia alafu unapiga pesa. Yaani hiyo haina madhara, au sio?
Kabisa.
Yaani mtu unapiga tu. Yaani kwani kuigilizia shilingi ngapi? Kuna mwingine akasema kwamba hakuna namna, inabidi tuafanye hivyo. Kuna mwingine akasema kwamba huna jipya lazima tukopi. Kuna mwingine akasema unajua ni kweli hakunaga kipya. Vyote hata Diamond anavyovifanya amevikuta, au sio?
Kweli. Vitu vingi hakuna kitu yani kipya ni yani ni vichache sana mtu anaweza kaanzisha kitu chake. Unajua na yeye kitendo cha kwanza Diamond inabidi ajivunie kwamba nina kijana ambaye ananiiga kila kitu, umeona? Hata kama amejitenga kutoka kwenye Crew ya WCB anakwenda kule bado anakuwa na style kama za Diamond. Inatakiwa Diamond ajivunie kwamba huyu ni kijana wangu. Kwa hata kama akienda kupiga show za nje, Harmonize anaonekana sio hapa ni kijana kutoka kwenye record label ya WCB.
Au huyu ni kijana wa Chibu.
Ya, ni kijana wa Chibu, maana anavyoimbaji na unajua Tukimwangalia kwenye jukwaa anavyoimba, anavyoongea ni kama vile Diamond Platnumz.
Kila kitu. Lakini sema sasa hivi kidogo hata uchezaji umeshabadilika, umekuwa kama Burna Boy.
Sasa hivi
Naona Burna Boy alimwambia.
Yeah. Anapenda sana kutumia msemo kwamba Burna Boy aliniambia kwamba kondo hivyo. Watu wengi wanapenda siku hizi kuitumia slogan kwamba Burna Boy alisema kwamba usimwamini kila mtu.
Ya, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.